Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike pia na usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza namna ya kusafisha nyota, kumvuta mwanamume aliyekuwa mbali, kumdhibiti mwanamume aliyekuwa mbali, kufanya mambo yako katika biashara yako yaende vizuri. Yaani kila kitu ambacho kinakuhusu wewe binti au mwanamume au mwanamke, leo nitakifundisha hapa. Na nitakifundisha kwa njia asili kabisa na salama kabisa na haina madhara yoyote. Labda itakuwa na bad effect, hapana. Haina side effect yoyote. Zaidi na zaidi utapata mambo mazuri zaidi. Hakikisha kuwa katika mada yangu hii ya leo, tafuta kifaa chako kama hicho hapo nilichokiweka hapo katika video yangu. Hayo maji unayoona ni maji ya bahari ambayo nimeenda nimeyachota, na unatakiwa kwenda kuyachota wewe baharini ikiwa mwanamke yoyote hajakuona pindi unapochota maji hayo. Kwa hiyo utaenda kuchota, na muda mzuri wa kwenda kuchota maji hayo, nenda kachote asubuhi mapema kabisa. Maana hayo maji yana kazi kubwa sana. Yanasafisha nyota, yanamleta mpenzi wako aliyokuacha, yanafanya kila aina ya limbwata ambalo unaijua wewe. Lakini kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, nitakuelekeza namna ya kufanya. Pili, utachukua maji yako ya hayo maji yako ya bahari ambayo utakuwa umeyachota sehemu. Utatafuta kifaa chako muhimu, kama mimi nimekuonyesha mfano wa kifaa kidogo. Utachukua, utaweka maji yako katika kifaa hicho, yani hicho kifaa muhimu utaweka maji yako ya bahari. Ukishaweka hayo maji ya bahari, tafadhali utayaacha kidogo yatulie kwa muda kidogo. Yakishamaliza kutulia, unaijua ile rose water ambayo inauzwa katika maduka ya asili, iko rose water ya chupa ndogo ndogo fulani hivi nzuri. Kwa hiyo ile rose water itafute, lakini usitumie rose water kama hiyo inayotumia mimi hapo katika video. Tumia rose water ile ndogo katika kichupa, iko kama mafuta, inasaidia sana katika kuweka nyota yako vizuri na mambo yako yaende vizuri. Lakini wewe utamimina kile kifuniko kimoja cha rose water ile ndogo, kama hapo ninavyomimina kwa kutumia rose water yangu ya chakula hiyo ambao unaiona hapo. Ukishamaliza hapo sasa, ukishamaliza kumimina hapo, utasubiri maji yako pamoja na rose water yako ichanganyike vizuri. Na ikishachanganyika vizuri rose water yako pamoja na maji yako, utatumia hiyo kwenda kuoga. Hakikisha katika kwenda kuoga rose water yako, maji yako hayo ya bahari, utaoga kulingana na tatizo lako ulilokuwa nayo. Kama tatizo lako ni kusafisha nyota, utakuwa unaongea unataka kusafisha nyota, mambo yako yaende vizuri na kile unachokitaka ukipate. Lakini kama utakuwa unataka kumuita mpenzi wako ambaye yuko mbali na kumrekebisha mpenzi aliyokuwa mbali, au mpenzi kakuacha unataka kumrudisha, utaongea vile wewe unavyotaka kwa ajili ya kuweza kumrudisha au kumuita au kumrekebisha ambaye yuko mbali. Pia inaweza kusaidia pia katika biashara. Ukiwa unaoga pia utakuwa unazungumzia katika biashara yako ambayo uko nayo. Kama una biashara ya kitu fulani utasema kipindi unaoga. Na hakikisha katika kuoga hauogei chooni. Hakuna dawa yoyote ya asili ambayo inaogewa chooni. Lazima uogee nje, au unaweza kuogea ndani. Kwa wale wenye kukaa kwenye nyumba za kupanga, utaogea ndani katika beseni, alafu utaenda kumwaga nje yale maji. Kwa hiyo katika kuoga utaoga mara tatu kwa siku, yani mara tatu kwa muda wa siku tatu. Yani utaoga asubuhi, kila asubuhi moja, na asubuhi ya pili, na utaoga asubuhi ya tatu. Kwa maana yake itakuwa ni mara tatu. Hakuna kuoga jioni, ni asubuhi tu peke yake. Kwa hiyo ukimaliza hapo mambo yako, nyota yako itakuwa imeenda vizuri. Utatafuta karatasi pamoja na peni. Hapo ushamaliza kuoga dawa yako. Mimi nitatumia karatasi kama unavyoziona hapo, nitatumia karatasi ya mistari mistari, lakini wewe tafuta plain paper kabisa, yani karatasi ambayo haina mistari, karatasi ambayo ni nyeupe rangi moja, inasaidia zaidi. Hata kama itakuwa kubwa sana, hakikisha haukati kwa kutumia rula, utaikata kama ninavyokata mimi kwa kutumia mikono yako mwenyewe na kuweza kuikata. Hivyo basi, utachukua hiyo karatasi yako kama unavyoiona hapo, alafu hiyo karatasi utaandika hitaji lako ambalo unalitaka. Kama unataka kuomba kuhusu biashara, basi utaandika pale kuhusu biashara. Kama unataka kumuita mpenzi, basi pale katika karatasi yako hiyo ambayo unaiona wewe utaandika kuhusu mpenzi. Labda mpenzi wako anaitwa Nono, kwa hiyo utaandika kuhusu mpenzi. Kama unataka kumdhibiti mwanamume yuko mbali au yuko karibu, au mwanamke au mwanamume, utaandika pia jina lake hapo. Hakikisha katika kuandika jina utaandika jina lake la mzazi wake na La ndugu yake yoyote. Ukimaliza hapo utarudia kuandika mara 7, yani utaandika kwa mfano biashara. Ni vizuri zaidi ukaitaja ni biashara gani ambayo wewe uko nayo. Kwa hiyo utataja biashara, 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 biashara. Itakuwa mara 7. Yani mpaka mara 7 ikifika ndo umeandika. Yani utakuwa unarukaruka mistari huku unaandika vizuri. Kama itakuwa kuhusu mpenzi wako unamwita, utamwandika pia mpenzi wako pamoja na jina la mzazi wake, pia la ukoo wake au la mama yake kama utakuwa unalijua. Kwa hiyo utaliandika pia, utaandika mara 7 pia. Ukishamaliza kuandika mara 7, kama unataka kumdhibiti pia mtu utaandika mara 7. Kama jinsi unavyoona hapo nilivyokuonyesha katika karatasi yangu jinsi ninavyofanya. Kwa hiyo basi ukishamaliza hapo utaandika kile wewe unataka. Mfano mzuri nitaandika mimi, utataja jina langu mimi hapa, wewe hapo utataja jina lako, alafu utasema nataka unipende, unijali, unirudie. Kama kakuacha utasema unirudie, uje kwangu mimi, usimwaze mwingine zaidi yangu mimi. Yaani utaongea yote ambayo uko nayo wewe, utaongea bla bla zako zote, yako yote ya moyoni utaandika. Na kama kuhusu biashara utaongea kabisa kuhusu biashara, nataka biashara yangu, watu wajae, nataka hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Ndio maana nimependekeza iwe hivyo. Kama hivyo unavyo jinsi unavyoona utakapokuwa unaandika. Sasa sikiliza, mimi sijaandika majina lakini nitakuandikia hapo majina, utaona jinsi ninavyoandika. Hapo nitaandika hapo Nono, nitaandika Nono, jina la mpenzi wangu Nono, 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 nitarudia. Umeona hilo jina langu la kwanza? Nitaandika tena Nono, jina langu la pili, nitaandika tena Nono, jina sio la kwangu, jina la huyo mpenzi wangu. Nitaandika jumla mara 7 kama unavyoona, lakini hapo imetokea mara 5, lakini itakuwa mara 7 unatakiwa uandike. Katika hayo majina ulioandika ndo hayo maandishi yako yanakuwa yanazunguka katika majina yako na huku unaendelea kama hivyo unavyoona hapo kwenye kamera jinsi ninavyokuonyesha. Sasa ukishamaliza hapo sasa, shoga yangu, umeshamaliza kuandika kila kitu chako, kwanza kabisa utachukua na utaanza kujivingirishia nayo katika mwili wako. Lakini ukiwa unaishikia katika mwili wako utakuwa unasema huku unafanya nini, unaongea. Ule mwili wako utakuwa bado na maji maji yale ya kuogea, yale ulioga yale. Kwa hiyo utakuwa unazungusha vizuri katika mwili wako, utazungusha, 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 yani kote kabisa utazungusha, itapata kama umoto moto. Ukimaliza hapo sasa utatafuta asali, mtoto wewe. Ukishatafuta asali, hakikisha hiyo asali pure kabisa. Hebu subiri niwaonyeshe kwanza asali, nitafute ilipo uelewe kitu gani namaanisha, maana unaweza pia ukawa hujaelewa kitu gani namaanisha. Hiyo ni asali yangu ambayo nitaitumia hapo katika karatasi yangu. Utachukua asali kiasi kidogo sana, yani kwa mfano hata kidole kimoja, kidole chako kishike tu asali. Ukimaliza hapo utaipaka asali yako labda pande zote za karatasi yako na katikati. Yani hakikisha unapaka yani iwe nyingi nyingi unapaka, lakini sizidi sana, utapaka vizuri kama mimi ninavyopaka hapo kwenye kamera. Ukimaliza hapo, umeona jinsi nilivyopaka eh? Ehe, hivyo yani. Ukishamaliza hapo utaanza kusiliba taratibu, lakini huku unasiliba unasema kama jinsi ilivyokuwa asali tamu, basi na mimi niwe mtamu hivyo hivyo, ni uniwaze unifikirie. Kama kuhusu biashara utasema kama jinsi ilivyokuwa asali tamu, basi watu wanifurahikie, wanipende kama jinsi wanavyoipenda asali. Yani jinsi asali inavyopendwa na wadudu, basi na mimi nipendwe hivyo, watu waje kwangu hivyo na hivyo. Yani mwenyewe utajua jinsi ya kuongea. Lakini wewe huku unaendelea kusiliba taratibu, utasiliba maneno yako yote yataenea asali yako. Yataenea kabisa, yani hamna neno ambalo litakuwa halina asali. Utahakikisha karatasi yako imeenea asali vizuri, lakini huku unaongea yale yote ya moyoni mwako ambayo uko nayo na unataka kunini. Kama ni nyota utasema nyota, kama ni biashara utasema biashara, kama kurudisha mpenzi utasema kurudisha mpenzi, kama kumdhibiti pia utasema kuhusu mdhibiti. Kwanza angalia sasa karatasi yangu jinsi itakavyokuwa. Yaani nilivyoipaka asali katika karatasi yangu utaona jinsi itakavyokuwa. Itakuwa inang'aa. Umeona jinsi ilivyo? Inang'aa. Yaani inang'aa kiasi kwamba kuna kamng'ao fulani hivi unakaona. Sidhani kama utakuwa unakaona vizuri, lakini mimi kwa mimi niliokuwa nao karatasi nimeona kabisa kuna mng'ao ambao uko mzuri. Utaikunja kwanza mara ya kwanza. Ukishaikunja mara ya kwanza vizuri tu, ukimaliza kuikunja utaikunja tena mara ya pili. Jinsi ninavyokunja mimi na ukunje hivyo, utakunja mara ya pili. Ukishamaliza kukunja hapo sasa utatafuta uzi. Kwa mfano uzi mweusi, yani ule uzi wa kushonea ule mweusi. Lakini kwa sababu mimi sina uzi, ngoja nitafute kitu nionyeshe jinsi utakavyotakiwa kufanya ili kusudi dawa yetu uelewe vizuri kitu gani tunamaanisha kuhusu dawa hii.
Kwa hiyo mimi nitatafuta karatasi, yani nitatafuta kitu chochote ambacho naweza nikafunga hapo vizuri ili niweze kutengeneza ile dawa iweze kufanya kazi vizuri. Hebu subiri uone kitu ambacho mimi nitakatafuta, alafu utaona jinsi gani utakavyokuwa unafanya. Nimetafuta karatasi yangu hiyo hapo, nimeitengeneza kama uzi, yani nimetengeneza kama kamba. Ili mradi tu isiwe, yani iwe kamba ndefu, yani kamba ndefu nadhani mtakuwa mmeelewa. Utachukua ile kamba kama hiyo, utaweka katikati ya karatasi yako. Umeona hapo katikati nilipoweka katika karatasi yangu? Hapo ndo utakapoweka wewe katikati ya karatasi yako. Alafu utafunga kwa hapo. Yani utaifunga ile karatasi kwa hapo ili kusudi ishike kabisa, isifunguke. Kwa hiyo ukishashika hivyo utaichukua, utaenda kuining'iniza kama ni dirishani au katika kitanda chako. Kitanda chako ni maana yake chini ya kitanda, upande ambao wewe unalalia kama wewe unaishi na watu. Lakini katika kuiweka katika dirisha, utaka dirishani wapi? Katika dirisha lolote. Hakikisha hapo kunakuwa kuna mwanga, kuna upepo na kuna ule unasumbuka unaopepea pepea. Lakini katika kuweka huko chini ya kitanda au dirisha, utakuwa unaongea vile wewe wataka. Yani utasema vyovyote wewe wataka. Nataka kama ni kumwita, unasema kabisa nataka uko uliko, kama jinsi karatasi hii inavyopepea, basi na wewe uko ulipo moyo wako usitulie, unifikirie na unifate mimi haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo hapo utakuwa umemalizana kuhusu masuala nini ya kumuita. Lakini kama itakuwa ni masuala ya biashara, pia utaongea. Itapendeza zaidi kama utachukua alafu utaenda kufunga kwenye biashara yako, lakini watu wakiona itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo itabidi ufungie nyumbani kwako, alafu uongee vile wataka kuhusu biashara yako, alafu pia mambo mengine yataendelea. Usisahau kuwa kama unataka kumdhibiti au kumweka mpenzi wako vizuri, mwelewane, akupende, akujali, pia utaongea hivyo hivyo kama nilivyosema. Yani utaongea maneno ambayo wewe uko nayo.